جنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم.
DIRECTOR MTAMANI TV tunaungana na familia ya Kabelwa kwenye msiba mzito wa mzee wetu marehemu Rajab Seif Kabelwa. Msiba ulitokea tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2019 na tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2019 tumesoma hitima ya mzee wetu.
الله يا مبين يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، يا من هو الفعال ما يريد. إنا ضعاف لك قد لجينا، فاستجب. الله يا معز يا مقدم.
Hakika mzee wetu alikuwa mcheshi na mpenda watu. Wakati wa uhai wake aliwahi kuzungumzia umoja wa Kabelwa. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12 2015 alipojibu swali kuhusu umoja huo.
Saumu, baba yenu mkubwa huyu.
Sasa unakosa raha.
Hebu piga moja afu tarudi neti.
Eh? Eh?
Mimi
Ah, huyu kanisumbua mtoto huyu. Nilikuwa napata lawama kwa kakaangu. Eh?
Haki ya Mungu, piga picha angalia kule Fatuma.
Eh. Wale watoto
Buti Ramadhani Hussein wa kwanza awe hapa karibu na mimi.
Ehe, ulipokuja kule kwangu halafu
Ukanifulia nguo zangu tayari, halafu sasa mimi nakwenda
siku nyingi tangu mwaka 90 sijui na ngapi, bado tu wakumbuka mpaka leo.
wewe umesahau
Sasa hivi
na maisha
tukapika tukakufulia, ukaa maliza, akakupigia pasi, nikatukala tukamaliza, tukaenda zetu 19.
bwana, namba 19,
Haya, barabara 19.
barabara ya 19, namba ya nyumba yake 54.
54.
Umekumbuka?
Yaje kwa kama kuna mkusanyiko wa kifamilia wanapokuja kufanya shughuli kama ile ya Kabelwa, wewe unajisikiaje kwenye nafsi yako?
Mimi naona inakuja tamu tu, inakuja furaha, yani kutoa kumbukumbu ya furaha hiyo.
Furaha.
Wanangu wote, wajukuu wote kukusanyika hivyo ni vizuri zaidi.
اللهم اغفر لأمة محمد، اللهم عن أمة محمد، اللهم تجاوز عن أمة محمد، اللهم سامح أمة محمد، اللهم اصلح أمة محمد، اللهم افتح لأمة محمد، اللهم أعز أمة محمد، اللهم انصر أمة محمد، اللهم اغفر لأمة محمد، اللهم أيد أمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد، اللهم وفق أمة محمد، اللهم احفظ أمة محمد، اللهم احرس أمة محمد، اللهم اجبر أمة محمد، اللهم انصر أمة محمد، اللهم فرج عن أمة محمد، اللهم ارض عن أمة محمد، اللهم وال من والاها وعاد من عاداها، وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أعد بها شرعك القويم ودينك المبين، وأدم عزها مجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Tumeondokewa na mtu muhimu sana kwenye familia yetu. Pamoja na upendo aliotuonyesha kwenye uhai wake, mzee wetu alikuwa na kumbukumbu za kutosha juu ya matukio mbali mbali. Hapa alijibu swali kuhusu umri wake.
Na wewe mzee Rajabu, hivi wewe mwenyewe katika kichwa chako, na imani kwamba kichwa chako kizima na unakumbuka. Wewe mwenyewe wakumbuka umezaliwa mwaka gani?
40 25.
Mwaka 1900 25.
25. Tumezaliwa pamoja na yule nani na dada yule Rajabu, dada Majabu tumezaliwa mwaka mmoja, mwezi mmoja.
Yeye huyu mwezi gani?
Nakwambia dada Majabu tumezaliwa mwezi mmoja.
Ilikuwa nakumbuka mwezi gani? Januari, Februari, Machi, hilo ndo hukumbuki.
Nakumbuka
Lakini ilikuwa ni
yeye kaanza yeye kuzaliwa, alafu nakuja mimi
mwaka 1925.
25.
Tunamkumbuka mzee wetu kwa mengi. Tuna kila sababu kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kila tutakapopata nafasi ya kufanya hivyo. Marehemu Mzee Rajabu Seif Kabelwa na ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu uwaondolee adhabu. Tunaamini mwili tu umeenda, lakini nafsi yako ipo pamoja nasi.
ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين.
Solo la nabii.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه
Mtume.
والمروة من شعائر الله. صدق الله العظيم.
Ndugu Ramadhan Rajab Seif Kabelwa Zumbe Mkuu atakumbuka maneno aliyotamka baada ya kupitia kwa mzee maeneo ya kijiji Mungu Atosha alipokuwa anaishi.
Kwa makusudi kabisa tumwombe Mwenyezi Mungu awape afya njema wazazi wetu pekee tuliokuwa nao sasa hivi, Mzee Rajabu Sefu na dada zake Binti Omari na Binti Sefu. Na imani kabisa uwepo wao unatufariji sana sisi, na tunaendelea kupata mengi kutoka kwao, na itaendelea kuweka historia ya kina Kabelwa kwa karibu zaidi zaidi, kwa sababu tuko nao pale ambapo tunataka kuuliza, tunajua tukaulize wapi.
Kwanza ningechukua fursa hii kuwashukuru sana wazee wangu kunipa fursa hii adhimu. Nafikiri umri wangu na elimu yangu haistahili kusimama mbele zenu, isipokuwa Mwenyezi Mungu awalipe kwa hicho mlichonijalia, na Allah aniwafikishe angalau nizungumze maneno mawili ambayo kwamba ataweza kuwapatia watu faida. Ndugu zangu wa Kiislamu, amba muktadhul hali wa sehemu yenyewe ni sehemu ambayo kwamba tuko katika kumaliza msiba wa mzee wetu, na kubwa muktadha unaonyesha lazima tuzungumzie maandalizi yetu ya hapo ulimwenguni pamoja na kwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur ma 'indakum yanfad wa ma 'inda Allahi baq kullu shay'in halikun illa wajhahu lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah subhanahu wa ta'ala asema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwanza kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi, nafsi yoyote itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum, na hakika si vinginevyo, tuwaffawna ujurakum, sote tutalipwa nyujira zetu hiyo yaumul qiyama. Faman zuhziha anin nari, mtu ambaye kwamba ameepushwa na moto, wa udkhila aljannata, na akatiwa peponi, faqad faz, hakika amefuzu mtu huyo. Na Mwenyezi Mungu atujalie tu ni kufuzu. Allah asema mal hayatu dunya, haukuwa huu uhai wa dunia, illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe za udanganyifu tu. Tunapita, tunapita. Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, e Muhammad, aishi ma shi'ta fa innaka mayyit. E Muhammad, ishi unavyoishi, fa innaka mayyit, hakika wewe ni mwenye kufa tu. Wahbib ma shi'ta, napenda unachokipenda, fa innaka mufariqun bihi, hakika wewe utafarikiana nacho tu. Wa'mal ma shi'ta, nafanya unavyofanya, fa innaka majziyun bihi, hakika wewe utalipwa kwa hicho unachokifanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema faman ya'mal mithqala, yoyote mwenye kufanya amali dharrati, mizani wa simizi, khairan, iwe amali hiyo ni ya kheri, yara, atakwenda onyeshwa. Waman ya'mal mithqala, na yoyote mwenye kufanya amali sharran, iwe amali hiyo ni ya shari, yara, atakwenda onyeshwa. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, kikubwa tukumbuke kwamba sisi katika mgongo huu tutakuwa tunakuja kuondoka. Na shairi mmoja asema wasawa almauta baina alkhalqi turra, yamelingana sawa mauti kati ya watu wote. Katika kufa hakuna upendeleo, hakuna upendeleo. Fakulluhum rahainu lilfanai, sisi wote tumewekwa rahani na kifo, sote ni maiti watarajiwa. Sasa iliyobaki ni kuchukua amali njema, tukijielewe tumekuja katika mgongo wa ardhi kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na wana kwa madhumuni mengine yote isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tujue ibada ni nini?
Dini ni mfumo wa maisha tunaoishi sisi, ndio definition ya dini. Yaani swala yako ikukataze na maovu, sio kama una swali ujione unaenda peponi. Hapana. Swala, kila nguzo tano za Uislamu, kila lengo, kila nguzo lina lengo lake. Shahada ina lengo lake. Lengo la shahada ni lipi? Lengo la swala nao kumzuilia mtu na mambo machafu na mabaya. Maana yake kama una swali na maovu bado unayo, bado swala yako hujafikisha lengo lake. Sasa kubwa tumekuja katika mgongo huu wa ardhi, kikubwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huko hatutoenda na chochote zaidi ya amali zilizo njema. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, tukumbushane mambo kama haya, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na jingine tumekumbushana haya, na leo kubwa tunamaliza 40 ya mzee wetu, ndio tayari tena itakuwa ni historia tu. Sasa mwenzetu amefanyiwa hivi, je, sisi tutakuja yapata haya? Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima na tujalie husnul khatima. Na jingine tugusie labda lengo la kuumbwa kwa mwanadamu. Bila kufahamu malengo yetu tunaweza tusifahamu katika dunia. Inaweza kuwa tunajiona tumekuja kustarehe tu, tumekuja kula tu, tumekuja kutembea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Baqara, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuambia malaika kwamba mimi nataka kuumba katika hii ardhi kiongozi. Kwa maana nyingine, maana katika hii dunia ilikuwa hakuna mtu anaitwa mwanadamu, walikuwa wako malaika. Sasa Allah alipotaka kukuumba wewe akaita population kubwa ya malaika, kuwaita jamani, inni ja'ilun lakum fil ardi khalifa, mimi nataka kujalia khalifa, kiongozi. Malaika wakamwambia Allah, ya Rabbi, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dima, wewe wataka kumuumba mtu ambaye kwamba ataleta uharibifu katika damu, katika dunia hii na atamwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, na sisi tunakusabihi kwa kukusifu. Kwa nini unataka kumuumba mwanadamu? Malaika wanamchallenge Allah subhanahu wa ta'ala kwamba usimuumbe mwanadamu, ataleta uharibifu, ataleta vurugu. Tatizo lako nini? Sisi tunakusabihi, tunakusifu. Na malaika kweli, moja katika sifa za malaika, laisa bidhukurin wala inathi, malaika si wanaume wala si wanawake. La yaakuluna wala yashrabuna, malaika hawali wala hawanywi. La yasuna Allah, wamwasu Mwenyezi Mungu. Ma amarahum, kwa yale walioamrishwa, yafaluna ma yu'marun, wanafanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha. Ndio maana Allah, kwani watakumuumba ataleta taabu? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua yale ambayo kwamba nyinyi hamjui. Akaumbwa mwanadamu. Kitu cha kwanza alichoumbwa mwanadamu baada ya kuumbwa tu, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'allama adama al-asmaa nini kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adamu elimu, akampa elimu. Alijua hawezi akamwambia mwanadamu swali kama hana elimu ya nini? Ya swala. Hawezi akamwambia toa zaka kama hana elimu ya nini? Ya zaka. Sasa kusoma nako ni muhimu katika, tusome dini, tusome dunia yetu. Ndio kitu cha kwanza Allah subhanahu wa ta'ala alichompa mwanadamu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jabal Hira, wahi wa kwanza kushushiwa tunafahamu ni suratul Alaq. Iqra ya Muhammad, iqra Muhammad, soma. Mtume asema ma ana biqari'in, mimi sijui kusoma. Ya Muhammad iqra, ma ana biqari, mwisho kwamba iqra bismi rabbika alladhi, soma kwa jina la Bwana wako. Khalaqal insana min alaq, ambaye kwamba amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Iqra wa rabbukal akram. Sasa kubwa vitu hivi tuwarithishe mtoto wetu kiondoka, inshallah mambo yawe ni wenye kuendelea. Kama tutayaacha hatutoweza kufikia hivi. Takujafika mtu kaondoka, watu wakaa tu, hakuna cha kuombea dua. Na jingine tuwakumbuke kuombea dua wazazi wetu, kwa sababu mtoto ni moja katika amali njema. Yaani katika vitu neema utakazoenda uhesabiwa nazo, pesa zako, ujana wako, elimu yako, lakini mtoto pia. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibnu adam inqata amaluhu, anapokufa mwanadamu matendo yake yote yamekatika, illa min thalatha, isipokuwa matendo matatu huwa yanabaki. Hayo yanabaki kuendelea, yawe ni ya kheri yataendelea kuwepo, yawe ni ya shari yataendelea kuwepo. Sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, kama alitoa sadaka yenye kuendelea, au ilmu yuntafau bihi, au elimu yenye kupatisha watu manufaa, au waladi salihi yad'u lahu, au mtoto mwema Mwenye kumwombea mtoto wake dua, mwenye kumwombea mzazi wake dua. Mtoto mwema hatuwezi kumpata nje ya dini la Uislamu. Lazima apate elimu ya dini, ataweza kumkumbuka mzazi wake. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mtoto wema mwenye kuombea wazazi wetu dua. Allah atufanyie wepesi. Mimi jamani, kufikia hapa ningewaomba sana turidhike kwa hiki, na Mwenyezi Mungu atujalie yatoke katika nyoyo zetu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
واعف عنا. اللهم أجرنا، اللهم أجرنا، اللهم أجرنا. بل هو
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa niaba ya kiongozi mfiwa ambaye ni Bwana Ramadhani Kabelwa. Hakika anatoa shukrani zake za dhati kabisa kwenu katika ushirikiano wenu, kuacha mashughuli yenu, kuacha majumba yenu, kuacha kila kile chenu, kumkimbilia katika kuja kumaliza msiba wa baba yake mzazi hapa. Ama hakika ni mwanazuoni huyu aliyejua kuombea wazazi wake dua, kila mwaka humfanyia dua mama yake kijijini kwetu tukiona, basi inshallah na hili limetokea nalo ataliunganisha huyu. Shekhe wa Tanga ametoa mawaidha mazuri, tumeyasikia. Huko ndio kupata watoto wema katika dunia, na ulivyosema kwamba watoto wema hupatikana katika miili ya Kiislamu, alhamdulillah, Bwana Kabelwa afuata nyayo hizo. Baada ya kusema haya, kwa shukrani zake zote ambazo amezitoa kwa umati wote huu ambao umekuja hapa, basi kitakachofuata ni riziki. Tutakapokaa hapo mlipo, vijana watapita, tutapata riziki ya mchana. Baada ya hapo, najua si kila mmoja akimaliza atakuwa ruksa, basi tuseme kwamba wale ambao wamesafiri kwa moto, kwa baskeli, kwa pikipiki, kwa miguu, wote katika shughuli ya kutoka hapa, Mwenyezi Mungu awarejeshe salama katika majumba yao. Baada ya kusema hayo, basi tukae tulipo, vijana watapita, kumalisha tupate sadaka.
Kwa jina naitwa Ramadhani bin Rajab Seif Kabelwa, mtoto wa mzee Rajabu ambaye leo tunamuhitimisha baada ya kututoka duniani tarehe 27 mwezi wa 8 2019. Mimi niongeaye ni mwanawe wa tano kwa nyumba tofauti tofauti, na tumekuja hapa katika kijiji chake ambacho mauti umemkutia kiitwacho Mungu Atosha. Historia fupi ya mzee Rajab bin Seif, yeye ni kati ya watoto 13 wa mzee Seifu Kabelwa na ni mzaliwa wa kijiji kijulikanacho kwa jina la Kwedilonga kilichopo katika kata ya Kimange wilayani Bagamoyo. Mzee Rajabu katika maisha yake alikuwa mkulima, sambamba pia alikuwa mtumishi wa serikali katika ngazi tofauti tofauti, na amefanya kazi katika maeneo mengi katika utumishi wake, ikiwamo maeneo ya Chambezi, Msoga na hatimaye amemaliza utumishi wake katika sehemu ya Miono mwaka 1976. Mzee Rajabu alibahatika kuwa na watoto 18. Katika watoto 18, watoto wawili wa kike, Asha bin Rajab au kwa jina la kiasili anaitwa Zua, yeye alifariki tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2001. Pia na mwanawe ajulikanaye kwa jina la Mwajuma binti Rajabu almaarufu kwa Bitiali, naye alifariki mapema kidogo.
Mzee Rajabu kama nilivyotanguliza kusema awali, alibahatika kuwa na watoto 18. Baada ya kutoa hao wawili, tumebakia watoto 16. Na katika watoto 16, Mzee Rajabu mpaka anaondoka duniani ameacha wajukuu 80, vitukuu 80 na vilembo 20. Na hao wapo katika sehemu tofauti tofauti. Wapo waliopo hapa Mungu Atosha, wapo waliopo Pongwe Kiona, wapo waliopo Dar es Salaam na wapo waliopo Turiani. Mzee Rajabu kwa ujumla wake, maisha yake alikuwa ni maisha ya upendo. Mzee Rajabu alipenda sana ndugu. Katika nyumba yake siku zote kulikuwa hakukosekani ndugu, hasa kile kipindi ambacho alikuwa mtumishi wa serikali. Ama kwa hakika kifo chake kimetuhuzunisha, japo kama ni utaratibu wa kidunia, utaratibu wa Mwenyezi Mungu kwamba kila nafsi lazima ionje mauti, lakini kwa hakika niseme wazi tu kwamba kifo chake kimeleta pengo kubwa katika familia. Kifo chake kimetuachia simanzi kubwa. Kifo chake kimetuletea bubwazi kubwa, na hakuna kuziba pengo lake katika miaka hii ya karibu, tukizingatia tu kwamba karibu ndugu zake wote, marafiki zake wote wameshatangulia mbele ya haki. Sasa hivi tumebakiwa na shangazi yetu ambaye ni dadake wa baba moja na shangazi yetu ambaye ni dadake wa babake mkubwa. Wote wapo Tanga na wote tupo nao katika msiba huu. Mmoja amekuja, mmoja ameshindwa kwa ajili ya uzee, ambaye alimzidi sana Mzee Rajabu kwa umri, na yeye sasa hivi anakaribia miaka 100 kama sina tano basi miaka 104. Kwa hiyo ameshindwa kuja kumzika mdogo wake na ameshindwa kuja kuhitimisha shughuli ya mdogo wake. Kwa ujumla ni hayo, lakini niseme tu katika summary hii nimepata faraja kubwa sana kwa ushiriki wa watoto takribani wote wanaomuhusu Mzee Rajabu, watoto wake, watoto wa kaka zake, watoto wadogo zake, watoto wa dada zake, wajukuu, vijukuu, wote kwa umoja wao wameshughulikia shughuli hii, wameiandaa shughuli hii toka mwanzo alipokufa mpaka leo hii. Ama kwa hakika sina cha kuwalipa ndugu wote kutoka Tanga, kutoka Makombe, kutoka Kizagu, kutoka Pongwe Kiona, Pongwe Mnazi, kutoka Dar es Salaam, kutoka Bagamoyo, kutoka Morogoro. Pia shemeji zake wote, shemeji zake wa Mungu Atosha, shemeji zake wa Pongwe Kiona, shemeji zake wa Chalinze, wote wameshiriki kwa kweli kikamilifu sana sana sana. Hatuna cha kuwalipa sisi wanafamilia, hatuna cha kuwalipa sisi watoto wa Kabelwa, watoto wa Mzee Rajabu, lakini naamini kabisa Mungu amewaona walivyojitoa, Mungu amewaona walivyosafiri, walivyoacha shughuli zao kutukimbilia katika shughuli yetu hii na kuifanikisha hapa ilipofikia. Mwenyezi Mungu atawalipa yaliyo mema. Kwa dhati kabisa naomba nitumie fursa hii pia kuwataja kwa majina wale ambao kwa namna moja ama nyingine wametukimbilia kwa ukaribu sana. Sasa majirani zangu wa Bunju wakiongozwa na Mzee Masunga na mdogo wangu Mcha Mungu, ndugu yangu wa karibu Bwana Fadhili, naye kwa mchango wake mkubwa, Bwana Mwale shemeji yangu kutoka Dar es Salaam, toka siku ya kwanza anapata taarifa ya kufiwa kwa mzee, ameshiriki kikamilifu hadi leo. Lakini pia bila kumsahau mjomba wangu aliyopo Zanzibar, Bwana Hamisi Mchayungu, kwa ushiriki wake kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nitoe shukrani za dhati Kwa kaka yetu Bwana Hussein Juma Ading'oka kwa namna ambavyo ameuchukulia msiba huu kama ni wa kwake, msiba ambao umeushika. Kwa hakika hatuna naye cha kumlipa, lakini kwa hakika kama wanafamilia hatuna budi kumshukuru, hatuna budi kumpongeza, hatuna budi kumwenzi kwa hili ambalo ametufanyia. Mzee Ading'oka pamoja na afya yake, lakini amejitoa muhanga bila kujali afya yake kuhakikisha kwamba shughuli hii inakwenda vizuri na inakwenda katika mstari ambao umeelekezwa. Nipende kuwashukuru kwa dhati kabisa dada zetu waliotokea kwa Ruhombo, kwa shangazi yetu Biti Sefo kwa Ruhombo. Ama kwa hakika na wao wamejitolea sana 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 toka hapo tulipopata taarifa ya msiba wa mjomba wao mpaka leo hii tuko nao, wamejitahidi sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila pia nisipomtaja mjane wa marehemu Mzee Rajabu kwa jinsi ambavyo amemhudumia mzee katika kipindi chote cha uzee wake hadi pale ambapo umauti umemchukua. Mama amejitahidi sana, mama amepigana sana, mama amehangaika naye sana, na si mwingine ni mama yetu Navuruni, mtoto wa Bibi Nasoro Makubila. Hatuna cha kumlipa mama yetu, japo kama tunajua ilikuwa ni wajibu wake, lakini hata sisi pia ilikuwa ni wajibu wetu, lakini hakutufikiria hayo. Alikuwa anamhudumia mumewe kama vile anamhudumia kaka yake. Tunakushukuru sana mama. Niwashukuru pia wale ambao walipewa dhamana ya kushika pesa, dada Wema Rajabu, Bwana Ngorido, mwanangu Hasani Sulemani Mnondwa na kamati yake yote, bila kumsahau dada yetu Amina Chamburi na mjomba Aisha kwa jinsi ambavyo wameibeba shughuli hii mpaka hapa tulipo. Sina mengi, nashukuruni sana sana, na tukimbiliane hivi hivi yanapotokea matukio kama haya, si ya matukio ya simanzi tu, hata matukio ya heri, matukio ya shangwe pia tualikane, tuambizane na tukimbiliane. Nadhani katika hali tuliokuwa nayo pia imetuonyesha umuhimu wa kundi hili la kina Kabelwa. Imeonyesha mshikamano mkubwa sana, na haya ni matunda ya mshikamano wetu. Asante sana.